Ustazi, salamu alaikum.
Waalaikum salam. Sema basi, mimi na haraka. Sikukuu hiyo nitatafuta angalau viguo vya sikukuu.
Samahani ustazi, yaani mimi hii leo asubuhi nimetoka kugombana na mume wangu. Eti ustazi, Ramadhani hii na ugumu wa maisha ulivyokuwa huu, eh? Leo kuniachia mimi hapa 5,000, 5,000 tu nitafute iftari, 5,000 hiyo hiyo ni nipike na daku tena, nataka daku la wali samaki juu. Kweli watu ndio wanavyoishi humu ndani jamani?
Sidhani. Na jana alikuachia hivyo hivyo?
Hapana, jana aliniachia 15,000. Ndio nashangaa leo kwa nini aniachie 5,000 na kati ya yale anaijua kila kitu kiko bei.
Sasa hapo unatakiwa naye mwanamke ujiongeze, kwa sababu hali halisi anakuthibitishia sa leo ndo alionayo. Ndio maana jana alipata akakuachia shilingi 15,000, leo amekosa. Kwa maana hiyo ujiongeze.
Nashukuru ustazi.
Ndiyo. Sikiliza, kosa siku moja sio chanzo. Kama jana alikupa, leo ilikuwa hana. Kwa maana hiyo sio kawaida.
Nashukuru kwa hilo, kwa sababu yani hapa hasira zangu zote ilikuwa napita kwa mashoga zangu niwaambie, alafu kila jirani nimwambie, kwa sababu asimuone vile anavyong'ara vile, akajua ni mtu ambaye anajali familia yake, ananinyanyasa. Lakini nashukuru kwa kunikumbusha kwa hilo. Kwa hiyo leo nitaenda kuondoa kijiakiba changu kidogo niongezee pale, nizibe hii aibu yetu. Lakini pia ilikuwa nimeweka kwa ajili ya sikukuu na mimi.
Na hiyo ishatumika, itakuwa Una jengine?
Sawa. Hakuna ustazi, nashukuru tu kwa hilo, yaani kunikumbusha pia hilo ni jambo la heri.
Basi sawa.
Asante.
Ah, karibu eh.
Haya.
Tiani kweli kweli, yani Ramadhani yote akatangaze.